Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Karibu katika kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni tukiwa na ndugu yetu Ras Kadjole, na pia tungependa kuwasisitiza pia wadau wetu, watazamaji wetu kwamba mjitahidi kusubscribe pia na kuchoose na kucomment. Na pia tunapenda kusisitiza kwamba tuna mahitaji ambayo ya kuweza kununua vifaa kama kamera na vitu vingine. Kwa hiyo tunahitaji kama kununua kamera, tunahitaji kama ni 1,500,000, 1.5 kwa ajili ya kamera na vitu vingine, yani kama kwenye milioni 2 hivi vinatosha vitu vyote kuweza kuvinunua kwa ajili ya kuweza kufanya kipindi chetu cha Maisha ya Ughaibuni. Na pia kwa ndugu yetu Ras Kadjole kwa ajili ya mafunzo pia, kama tunaweza tukapata kama 500,000, 600,000, 700,000 inaweza ikatosheleza pamoja na nauli na mahitaji mengine madogo madogo. Kwa hiyo tunaanza hapa, tumeishia pale kwa yule jamaa tulipoishia kwa
Ndio ndugu yetu
ndugu yetu ule wa
yule Kalad, Babu Seif.
Kaladi ya
Basi Babu Seif alivyoniambia mimi yule jamaa kwamba yeye ni Muislamu lakini kinachomuuma sana hajui kusoma Qurani.
kusoma sauti
Yaani na maana hata akiingia msikitini hawezi hata kuperform yeye mwenyewe swala. Basi nikamwambia mimi usijali kitu kama hicho.
kama isha
Basi Babu Seif nilirudi zangu dukani pale. Nilirudi zangu dukani kwa Mr. Lee, nikawa nimetulia, lakini yule jamaa lile neno aliloniambia nilikawa linaniuma sana Babu Seif. Nikawa najiuliza mimi siwezi nikapata muda huyu mtu mimi nikamfundisha tu hata ile kutia uzu, kuswali. Unaona Babu Seif?
na kusoma
Nikasema basi kama nitapata muda nitaweza nikawa nakuja kama hapa dukani, naweza nikawa nikamwandikia tu aweze kuperform.
kusoma
Basi Sefu ilifika jioni mimi nikaondoka na Mr. Lee tukarudi zetu nyumbani. Lakini pia kule nyumbani inaniuma Babu Seif kwa sababu mimi na swali na tunaambiwa vile vile hata katika Qurani kwamba kama ulichokuwa nacho wewe hata kidogo umpe mwenzio.
mwenzako elimu
Sasa mimi nikawa najiuliza huyu jamaa mpaka ananiambia mimi maneno kama haya, amejua kama mimi najua kusoma Qurani au vipi? Nikawa najiuliza hili neno, kwa nini ameniambia mimi? Na mle kwao wanajua wako Waislamu wengi tu wanao misikiti nini, au sio? Lakini kwa nini hakwenda kuambia wale?
kuambia wao
Hichi kitu nikawa najiuliza sana. Lakini nikasema wacha siku ziende tutakuja kujua sio nini kinachoendelea. Basi ikaja siku ya ile ilikuwa ni Jumamosi. Jumamosi au Jumapili nafikiria. Ikaja siku ya Jumatatu mimi Mr. Lee kama kawaida yake akaniamsha asubuhi, nikaja naye tena kule kule Sisi River kule. Lakini vile kila ninavyokaa mimi roho yangu inaniuma. Alafu yule jamaa alivyokuwa Babu Seif, vile nimekaa kule dukani na vile siku nilivyoingia pale dukani ile Jumatatu, nikawa niko mvivu kufanya jambo lolote, nikawa nimekaa tu namfikiria yeye.
lolote yeye tu
Alafu ndani geto kwangu ujue mimi ninavyo vitabu vingi tu vya kumfundisha mtu kuswali nini. Tunajua viko vitabu vya aina ile vinatolewa.
vile vya kufundisha
Kawa nasema sasa huyu amekuja kuniambia mimi, amekuja kunipa majaribu au kaja kunipa nini? Basi haikupita hata haikufika saa 4, yule jamaa huyu kaja mle dukani.
Kaja yeye na mkewe na mtoto wake mdogo. Kaingia mle dukani, Abdul, Abdul, kaambia I'm here my brother. Akaingia mpaka ndani kule, yeye yule mwenyewe yule gangster kaingia mpaka ndani. Mkewe kumbe kaja kununua vitu vya mtoto, akawa ananunua vitu kule.
Ya mtoto.
Mr. Lee yupo pale pale dukani, lakini yupo ofisini kule. Basi akanunua vitu. Baadaye sasa yule mwanamke mkewe yule akaniuliza mimi, yuko where is your boss Abdul? Nikamwambia is in the office. Akaniambia call him, I want to show is my husband who was a prison. Sule mimi nikaenda nikamwita Mr. Lee. Mr. Lee akaja pale ndani nje ya duka pale, nje ya ofisi yake, lakini mle mle dukani. Akamwita yule mwanamke, akamwita mumewe yule. Hajim akaenda hapo, mumewe akamwambia twende kwa yule pale yule, let's go for the puta there. Manake Kiafrikaans puta ni kama vile yani wanaita kiheshima, ni mtu mkuu ambaye kakuzidi umri.
Mkubwa. Twende kwa mzee pale.
Twende kwa mzee bwana. Wakasogea pale, mimi niko huku huku nimekaa pale. Sasa ndo akawa anampa story ya yule bwana, unamuona huyu puta huyu, mimi nilikuwa nakuja kwa Abdul, nikawa nampa Abdul matatizo nilokuwa nayo nyumbani kule. Abdul yeye siku hiyo kwanza alinigea randi 200.
Na 200.
Lakini kumbe puta he was listening me when I'm talking with Abdul. So the time me I want to go out, the puta calling me. And I go for the puta and we party with the puta. And puta told me, every Friday I must come to the shop. Whatever is going to have it, is going to give to me.
Tumie
Yani anamwambia mmewe kwamba puta aliniambia kila Ijumaa mimi nije duka.
dukani.
Chochote atakachokuwa nacho atanipa mimi.
Atanipa
Basi yule jamaa akanata anamwangalia yule Mr.
mwindi.
Lee. Kaongea yote mpaka yule mwanamke kamaliza.
Kamaliza
Basi yule jamaa akawa anamwambia Mr. Lee, puta dank puta. Baya dank man. Baya dank, yani ile asante sana.
sana.
Asante sana. Mimi nashukuru, anamwambia kwa Kiafrikaans, nakushukuru sana. Yani kila ninavyokuja hapa kwa Abduli
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
namuona Abduli yupo kama wewe. Sasa akawa anamuuliza Puta, where you get Abdul? Yani kwamba yule puta amenipata mimi wapi?
Wapi?
Akaambia I can't tell you where I'm getting Abdul. But I got Abdul long time I have him Abdul since he doesn't have beard. Yani tokea sina ndevu mimi, yani Mr.
Sina ndevu.
Lee aliponikutana na mimi. Basi yule jamaa aligeuka akawa ananiangalia mimi. Basi akaja kwangu akawa anaongea naye. Basi yule jamaa Babu Sefu alilia. Yani alikuwa anamwagika machozi yanamtoka.
Machozi.
Alafu ananiambia Abdul, all 6 months if it's not you and my put and Puta there, my wife is supposed to go to Scarlet. Yani kama sio mimi na Mr. Lee, yani mkewe
Mke wake na watoto wangeondoka.
yani mkewe asingeondoka, yani angekwenda kujiuza ili apate hela.
Pesa.
Lakini kutoka na mimi na Mr. Lee yule mwanamke akawa kang'ang'ania pale pale nyumbani, kwa sababu si anapata vitu vya kumpikia mwanae, anajimanage ile hela mimi nampa
Anajitunza.
Naambia Abdul, you are my brothers. Whatever is going to happen, you are my brothers, Abdul. If you're not in coming in my home, I never to agree you are my brothers. Any day and any time, whatever you have, come in my home.
And anything happen Abdul, I will die me before you. Yani ananiambia yani chochote kitakachotokea pale, yani atakufa yeye kwanza kabla yangu mi, kabla ya mimi, yani atakufa yeye.
Kabla yeye.
Nikamwambia Najim, thanks my bro. Nikamwambia Abdul, salamu alaikum. Huyo anatoka nje anakwenda zake.
Anda zake.
Lakini anavyokwenda nani siku yalokuja anaondoka, mimi na Mr. Lee tumekaa, Mr. Lee kakaa kwa kule, mimi nimekaa kwa huku nyuma. Yule jamaa ana bunduki hizi mbili kachomeka kiunoni hivi.
Mbili.
Huyo anaondoka anatoka nje anakwenda zake. Mr. Lee nikamwangalia hivi, Mr. Lee namwangalia atingisha kichwa hivi. Kakaa kimya na mimi nimekaa yani hatuna cha kuongea wala yeye hana cha kuniambia mimi.
Kimya, wote hamna cha kusema.
Kwa sababu ile wakati alivyokuwa ananiambia mimi, au sio, alikuwa hajapata kauli ya yule, ana kauli gani anazonge, ndio maana akawa ananiona mimi kama nimejiingiza kwa mtu lakini sasa yeye mwenyewe sasa kisha kuja kumsikiza yule jamaa kauli anazonge,
Jamaa mbaya anasongea kama mtu mzuri.
yani hayo mengine amemkuta tu. Umeelewa Babu Sefu bwana? Yani kuna mtu anamkuta lakini inabidi ajilinde na yeye. Sio kwamba awe mtu mzuri atulie tu mtu aje ampige kisu awe kakaa, haiwezekani hivyo.
Kwa hiyo Mr. Lee kakaa kamwangalia, hana cha kusema.
Hana la kusema wala mimi hakuniambia kitu chochote. Mpaka tumemaliza kazi tunaingia ndani ya gari namsikiliza Mr. Lee atasema nini. Kanyamaza kimya tu ndani ya gari mpaka tunafika home.
Hajamzungumzia.
Hajazungumza kitu chochote. Mpaka anambia Abdul, you can close my car. Pia tumeingia ndani ya ile garage ya gari ile. Katoka huyo kaingia zake ndani, vitu vingine kaacha ndani ya gari. Mimi nikachukua vile vitu nikampeleka jikoni kwake pale.
Ndani ya gari
Mfanyakazi wake akaingiza ndani huko. Nikaenda zangu ndani kule. Nimekaa ndani najiuliza mbona Mr. Lee hajaongea kitu leo. Nikaona da, haya tumwangalie, pengine ataongea kesho asubuhi. Unajua binadamu anaweza kawaza alafu akapata la kuongea.
asubuhi la kuongea.
Nikasema tumngoje asubuhi. Nikakaa manisefu nikatengeneza mambo yangu, au sio? Alafu yule jamaa kumbuka nyuma alinigea hela nimnunulie kazi. Ikawa ile siku nilokwenda mimi nilirudi siku ya pili sikumnunulia kazi. Lakini hakuniuliza mimi kutokana alikuwa nayo staff nadhani. Hakuniuliza. Mimi basi nikatoka nikaenda zangu Dorini Road. Sasa vile nilipopata kile chaka la kule Dorini, ikawa NY 19 kule 19 mi sendi tena kule kununua unga kwa sababu ni mbali.
Tena mbali sana,
Lakini hapa naenda tu kwa miguu bila kupanda gari narudi zangu nyumbani. Nikasema leo ngoja nikamnunulie yule Najimu unga wake. Nikaenda nikamnunulia unga wake, nikaja nao ndani. Nikarudi. Nikasema Mr. Lee ataongea kesho asubuhi tukiondoka ndani ya gari, kwa sababu yeye anapenda sana kutoa message. Nikawa sana namsikilizia nini atakachosema. Mimi nikatengeneza mambo yangu ndani, nikala mule. Nikatulia, nikapandisha sio mitorijo yangu miwili, nikalala. Asubuhi nikaamka mimi faster kabla yeye. Mungu akanijalia nikapata alfajiri, nikaenda zangu msikitini Guestville, nikarudi pale nyumbani haraka tu. Narudi, yeye ndo anaamka ananiona mimi narudi. Ananiambia, Abdul, where you coming from? Nikamwambia, I'm coming from masjid. Ananiambia, mashallah Abdul. Yeye aendi, yeye ana swali ndani tu kwake. Basi nikaingia gereji, nikaenda zangu ndani. Mara dakika kadhaa niita Abdul, nikaondoka. Tukaja zetu LCC River. Sasa tuko njiani, ananiambia Abdul, sometime you can think someone is wrong, but sometime he's right. All of the time, me, when I saw that guy coming on you, I was thinking that guy is bad man. Ananiambia mimi katika muda wote alipokuwa anakuja pale kwako, mimi nilikuwa najua yule ni mtu mbaya.
mbaya.
Babu Sefu ana matatuu mchizi naye.
Ana matatu yani kacharaza charaza mote humu. Yani Babu Seif huwezi kumwangalia hivi, ukimwangalia hivi unaweza ukasema atakuuliza yani kwa nini waniangalia? Yani kama makonde, alafu mtu mwenyewe mweupe, yani anaonekana yote yale matatu.
Angalia mweupe.
Anaambia sometime Abdul, these people they miss knowledge. Their knowledge miss. Yani hawa watu kama hao jua wamekosa elimu, sasa hawajui cha kufanya.
Elimu.
Yani wao wanaingia katika elimu ambazo ni mbaya.
Hazio ni mbaya, hawazijui yani.
Anaambia sasa kama yule Najim, he talking good things but I don't know when he doing, why he do the wrong things. Anaambia anaongea maneno mazuri lakini kwa
Kwa nini kaingia?